Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni wakati mwingine tena na siku nyingine tena na kukaribisha katika kipindi chetu, kipindi kizuri kabisa cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho hupata kujifunza masuala mbalimbali yahusuyo Uislamu, lakini masuala ambayo ni mtambuka, masuala ambayo yanazunguka na kugonga vichwa vya watu katika jamii zetu. Mimi ni Khairat Haji na hapa niko na Sheikh wangu Sheikh Salum Sabah. Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Mtazamaji, ni kukaribishe katika kipindi hiki, na kwa siku ya leo tuko tunaendeleza mtiririko wa masuala ya uchumi na tutazungumzia athari ya kupanda na kushuka kwa thamani ya sarafu katika mikataba. Athari ya kupanda na kushuka kwa thamani ya sarafu katika mikataba. Sheikh Salum, mikataba ni nini?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam.
Kwanza, kama ulivyodokeza, swali la msingi kwanza kuufahamu mkataba ni nini. Mkataba ni makubaliano ya pande mbili au zaidi yanayokaa kwenye maandishi kutoa haki kwa kila upande katika matumizi ya mali au huduma kwa muda fulani. Huo ndio mkataba.
Sawa.
Hawana sheria unaweza kuwa na mengi ya kuyasema, lakini kwa kifupi maudhui ya mkataba ni hiyo kwamba lazima pawe pana makubaliano ya pande zaidi ya moja juu ya kutumia bidhaa au huduma kwa muda maalum kwa faida ya pande zote mbili.
Pande zote mbili mkataba.
Huo ndio unakuwa ni mkataba.
Na katika mada yetu ya leo tunazungumzia athari ya kupanda na kushuka kwa thamani ya sarafu. Sasa katika hiyo mikataba, labda watu wamekubaliana katika mikataba yao malipo na nini, sasa kwenye kupanda na kushuka kwa sarafu hii mikataba inaathirika vipi, labda na mabadiliko haya yanabakia kwa vipi?
Ni kweli, kwa sababu hiyo ni changamoto kubwa sana ya mikataba yote katika nchi ambazo sarafu ina tabia ya kushuka. Katika nchi ambazo sarafu ina tabia ya kupanda haliwi tatizo kubwa sana, lakini katika nchi ambazo sarafu ina tabia ya kushuka panakuwa na tatizo. Na ndio maana sasa hivi unakuta jamii zetu hizi na wafanyabiashara na watu wengi wameamua kwamba mikataba mikubwa mikubwa wanaiweka katika thamani ya dola, haiweki katika thamani tena ya shilingi, kwa sababu shilingi haina dhamana kubwa katika kushuka, ili dola inachelewa kushuka na zaidi na mwelekeo wa kupanda.
Shilingi.
Kwa hivyo wameamua hivyo kwa sababu ya hiyo athari yake. Lakini sasa tunaizungumza, ipo athari ya kupanda au kushuka kwa sarafu katika mikataba ya aina yoyote. Ngoja nikupe mfano. Kuna mzee mmoja niliwahi kumuuliza pale Mikunguni, ana nyumba ya kizamani hivi, amenunua zamani sana kwenye miaka ya 60 huko. Nikamuuliza, katika miaka ile 60 ulinunua shilingi ngapi nyumba yake? Akaniambia shilingi 4.5. Yaani nilicheka kweli kweli mpaka mbavu zikakaribia kupasuka. Sababu shilingi 4.5 hivi sasa hazipandi hata daladala, hazinunui hata kisheti. Yeye amenunulia nyumba wakati ule shilingi 4 na sasa tuchukulie kuwa kuna mtu alimpangisha nyumba ile kwa wakati huo kwa mkataba.
Na nusu.
Sasa huoni kwamba kupanda sasa kwa sarafu kutabadilisha katika mkataba wao katika kupanda kwa kodi? Na ndio maana inapendeza sana mikataba yote ya muda mrefu kila baada ya muda fulani iwe inaangaliwa upya, kutizama kuwa je, kodi hii au thamani hii inakidhi mahitaji ya sasa au haikidhi tena, na hata kile kitu chenyewe kiko katika mandhari na hali kweli ya kufanya kazi ile iliyokusudiwa au kinahitaji mabadiliko. Kwa hivyo kwa vyovyote vile itakavyokuwa kupanda na kushuka kwa sarafu yoyote ile kutaathiri katika mkataba wowote, na kwamba lazima mkataba uwe kila baada ya muda unaangaliwa upya kwa ajili ya kutizama kupanda na kushuka kwa thamani kwa faida za wote wawili. Hilo ni la lazima kabisa na hakuna sababu ya kuliacha, na Uislamu unakubaliana na jambo hilo, kwa sababu Uislamu umekaa kwa ajili ya maslahi ya binadamu, na kwa hivyo ili binadamu wasiwe na manunguniko na wote wao wanafaidika, basi lazima kuwe na muda fulani wa kutizama upya mikataba. Inapendekezwa kila baada ya miaka 10, wengine wanakwenda kila baada ya miaka 5, wengine ndani ya miaka 2 tu wanatizama tena kwa muda ambao wamekubaliana.
Lakini Sheikh Salum, katika kupanda kwa sarafu, labda katika mfano uliotoa shilingi 4.5 ina uwezo wa kufananishwa na pesa sasa hivi. Maanake labda mtu anaweza kukwambia kwa wakati ule shilingi 4.5 sasa hivi ni sawa na shilingi ngapi?
Ndio.
Anakwambia. Je, kama kipato cha mtu ambaye labda wamefunga hiyo mikataba, usawa wake ni sawa sawa na hiyo shilingi 4.5 ya muda huo, na sasa hivi iko katika kiwango kile kile, labda haijazidi kwa kupindukia mpaka labda kusema kubadilishwa?
Ndio. Watu wa sheria za fedha wana kitu wanakiita purchasing power, nguvu ya manunuzi, ambayo katika benki zote kubwa kubwa duniani Wanakuwa na rekodi ya nguvu ya manunuzi ya sarafu walionayo. Kwa mfano, hizo tuliosema shilingi 4.5 za miaka hiyo ya 60 zilikuwa zinanunua nini? Sasa tunasema na leo kitu kama kile kingeuzwa kwa shilingi ngapi? Sasa hatutizami tena ile pesa kwa maana ya namba iliyoandikwa pale 4.5, 5, tunatizama nguvu yake ya manunuzi. Kwa sababu mama yako alivyoolewa na mahari aliyopewa sivyo unavyoolewa wewe, na atakavyoolewa mwanao na mjukuu wako sivyo kabisa ulivyoolewa wewe na mamako. Lakini mahari ni mahari, lakini sasa yanabadilika kwa mujibu wa nguvu ya manunuzi. Wakati ule kabati ulikuwa unanunua shilingi ngapi? Pengine shilingi 2, shilingi 3. Sasa hivi kabati ni kwenye laki na kuendelea, tena ni kabati tu la kawaida. Inaweza kufika mpaka milioni kabati sasa hivi. Kwa hivyo kubwa kabisa katika haya kwenye mikataba siku zote tunatazama, tusitizame ile figa, ile namba yenyewe, tutizame nguvu ya manunuzi.
Ya manunuzi.
Na tukishindwa tunakwenda benki. Na benki inaweza kutuambia baada ya kuomba, tukiomba hivyo kwa utaratibu wake, benki itatuambia kuwa katika mwaka 1975 shilingi 5 ilikuwa na nguvu ya manunuzi yafuatayo, na kwa hivyo sasa thamani yake ingeweza kuwa sawa na shilingi kadhaa au sawa na uwezo wa kununua kitu kadhaa. Hapo ndo patakuwa na usuluhisho wa migogoro ya aina yote inayojitokeza katika mikataba ya muda mrefu.
Na tumezungumza zaidi katika uchumi zaidi, lakini tukirudi katika Uislamu, labda mtu akaamua mkataba ule tushafunga sisi ni shilingi 4.5, shilingi 4.5, manake hakuna majadiliano zaidi.
Ndio.
Kama tumekubaliana, labda ndio kwanza umefunga mkataba wa labda wa miaka 10, lakini ndani ya phase tu ya mwaka mmoja ile nani ikabadilika. Kwa hiyo mtu ambaye anashikilia labda kubaki na pesa hiyo hiyo, labda kama ni 4.5, 4.5, Uislamu unasemaje?
Ikiwa hakutakuwa na malalamiko kwa pande zote mbili, basi sisi hatuna namna ya kulitia mkono. Lakini ikiwa mmoja atalalamika, atakuwa na hoja ya kusikilizwa. Ngoja tuitolee mfano wa kwenye mahari. Mwanamke anaweza kuolewa kwa shilingi 5 katika miaka hiyo ya 70 au 60. Halafu katika sheria ya Kiislamu lipo jambo linaitwa khulu, wakataka kujiondoa kwenye ndoa ya mumewe, atatakiwa alipe mahari. Sasa akasema mimi ulinioa kwa shilingi 5, sasa ni mwaka 2000 sasa na kitu. Anataka kurudisha zile zile shilingi 5. Mumewe atakataa. Kwa sababu hawezi kunirudishia shilingi 5, kwa sababu shilingi 5 ya wakati ule ilikuwa inanunua baskeli 2. Sasa hivi tukatizame baskeli 2 ni shilingi ngapi? 100,000. Kwa hivyo ina maana kwa vyovyote vile patakuwa na malalamiko. Pakiwa na malalamiko tutakwenda kwenye nguvu ya manunuzi. Lakini kama hakuna malalamiko, wameridhiana wenyewe, hii itakuwa ni ridhaa ya pande mbili na hatuwezi kuiingilia.
Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bila shaka umejifunza mambo kadhaa kadhaa kuhusiana na athari ya kupanda na kushuka kwa thamani ya sarafu katika mikataba. Mimi nilichojifunza hasa Sheikh Salum ni hii yote ni makubaliano tu, manake isipotokea ridhaa ya mtu mmoja, hapo ndio makosa yanapoingia.
Ndio sawa. Ndio sawa sawa.
Basi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, nikwambie tu katika mazungumzo yote tuliozungumza kuhusiana na hiki, manake kikubwa ni kuangalia maridhiano, kwamba kama watu wote watakuwa wameridhiana na wako sawa sawa katika mkataba walionao, basi hakutakuwa na tatizo. Mimi ni Khairat Haji, nilikuwa naye Sheikh Salum Saba katika kukuchambulia masala haya, lakini katika upande wa Kiislamu. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.